Kodi TRA Football Club mlilipa kodi kule Arusha, leo hapa tena.
Kwanza nakumbuka kwenye mechi ya kwanza akiwa yeye mwenyeji pale Arusha alishindwa kutamba kwenye chumba chake, na wakati Sonzo kaiweka wapi ile ngoma, naweza nikasema kwamba yani ngoma lilikuwa 50-50, akashindwa kuchukua mapato pale, ngoma ilikuwa bui bui, moja moja. Sasa tumetoka kule, sasa tumekuja kwenye uwanja Jangwani 5 Square. Nataka nije nimuulize sasa, inakuwaje nyumbani kwako ulishindwa kutamba uje utambe huku? Yani jogoo kijijini limeshindwa kuwika kule kijijini, wiki mjini. Kaka tuna hasira leo, kuna pira bingwa leo. Yani leo naenda kutembeza pira bingwa. Leo pira bingwa leo, kwanza ligi kuu I'm finish. Yani leo tunamaliza shughuli leo. Yani leo shughuli leo inaisha, na kwa ndoto niliyoota leo mchana, maana leo nikiwa pande za majogo kule nililala nimeota ndoto kwamba hapa nimeshinda goli 5, toto la Mudi kule Mbweni limekufa kule. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba mpaka hapa Yanga bingwa.
Hiyo ndoto njema kweli.
Hiyo ndoto ina yani mimi kwanza mimi ni kijukuu cha Mtume nikiwa kama rais wa keke Tanzania, ndoto zangu hazijawahi kuniangusha. Yani kamata kamata hiyo hapo. Leo ligi kuu Tanzania bara tunakwenda kuimaliza, labda watakao baki sasa ni wale ambao wanagombania kwa kuanzia nafasi ya pili, ya tatu, ya nne huko, na wale wanataka kuporomoka daraja, hao ndio watakaobakia. Lakini ligi kuu Tanzania bara tunakwenda kuimaliza leo. Kitakachobakia sasa hivi ni makelele tu na kulaumiana, oh kwa nini wametupeleka. Ndio maana sasa hivi watoto wa Mudi sasa hivi hata ligi kuu wanashindwa kuiongelea kwamba sasa hivi wanachokilalamikia kwa nini mechi imepelekwa wapi kule? Wapi?
Samuel.
Bombani kule. Wanasema kwa nini imepelekwa kule?
Gombani.
Bombani kule. Na sisi tunasema naam, lazima mseme, hamjasema bado. Na nasikia anataka kugomea. Tunasema naam, mgomee hivyo hivyo mfungiwe na TFF. Kwa sababu watoto wa Mudi wale wanajizima data. Kwa sababu kipindi wakati nimefungwa na Azam nusu finali kule Mwanza kule, moja kati ya mtu ambaye alifurahi hii mitoto nani ya watoto wa Mudi hawa. Kwa hiyo kanifunga Asha, kaka anashangilia Ashura kule. Sasa hata kule Mwanza nani kule Zanzibar kule nimemgonga Ashura anashangilia na nanungunika Asha. Sasa tunasema ishi mpaka ishe. Sasa aishi mpaka ishe.
Aishi
Sasa subiri nenda kagongwa kule na nini.
leo dhidi ya Chobwedo leo.
Chabwedo anakwenda kufichwa kwenye makwapa leo kaka. Chabwedo nani kaka? Na ule upaa wake ule, alafu yule kumbe nimemchunguza vizuri. Ni kwa nini ananyoa upaa? Kumbe ni mzee yule, kwa sababu ni mzee yule.
Mzee.
Nimekwambia ukimwona mtu yoyote kwa sasa hivi bwana, vijana siku hizo wana mitindo ya nywele siku hizi. Mara kasukia hapa, mara kabana huku, mara katengeneza afro, mara sijui kaweka dread, mara kaweka sijui rasta, mara kaweka bleach. Lakini mtu ukimwona kijana ananyoa amebaki upaa, huyu anaficha mvi. Mimi nimekwambia yule mzee yule. Sasa wewe subiri leo tunakwenda kukaba mpaka comment za kwenye Instagram kaka. Siku ya Jumanne tunakwenda kukabidhiwa kombe letu pale, alafu sasa hivi angalia kombe tunakwenda kukabidhiwa jeshini kwa wanajeshi. Nimejaribu kuuliza kwa nini kombe unaenda kutangazia jeshini? Kumbe watoto wa Mudi wanataka kuliiba, unaona bana. Kweli kaka, na ndio maana tukaamua tukakabidhiwe kwa jeshini kule. Sasa Kwenye nyumba nyeupe kule, kambi za jeshi, mtoto wa Mudi anakujaje kwa JWTZ kule.
Kwenye nyumba nyeupe.
Sasa bwana, ratiba kamili nawaambia hata nyinyi waandishi wa habari, ratiba kamili ya paredi ni siku ya Jumatano na zinadondosha ng'ombe kama 70 hivi. Kwa hiyo waandishi wa habari jiandaeni kula supu siku ya Jumatano kaka.
Nini kupa jeuri?
Kinachonipa jeuri kwa sababu nina kikosi bora na uongozi bora na wakurungwa na wachezaji, sina wachakarikaji, sina wavunja kuni mimi kaka. Ukitaka ubebe kombe lazima uwe na wachezaji kaka. Wewe una wavunja kuni akina Chama unataka kubeba kombe. Unafikiri kubeba kombe mchezo mchezo? Sasa siku ya leo hii kutoka saa 10 mpaka saa 12 yule ame juzi baada ya kumgaragaza mfunga madishi, sasa alikuwa anawauliza waandishi habari, ina maana Azam wafunga madishi amepigika tatu. Yaani wa tatu. Akawa anashangaa. Sasa leo saa 12 atashangaa, ina maana Yanga kweli bingwa. Ina maana mimi nishabeba mimba, Yanga kabeba kombe. Leo subiri saa 12 wewe kaka. Leo nimekwambia naenda kumtembezea pira bingwa. Yusuf mkusanya mapato huyo. Sasa akija kudai mapato namtia mikono ya kufa mtu. Na akija leo kudai mapato hayo namtia mikono ya kufa mtu baba.
Akija Christina Katamba, Christina Wagala.
Christina nani kaka? Yule na mdomo kaa chuchumbe tushazoea hayo kaka, kwani kuongea ndo kuna nini pale? Yule mwezo Masaubila na bobojaga, unakumbuka JKT alivyojichanganya siku hiyo hapo. Kaboboja kweli kweli, tukamtia mkono hapa. Huo uwanja unaitwa Jangwani 5 Square. Kwa hiyo kupigwa mtu 5 hapo ni jambo la kawaida tu kaka. Mechi imeisha kaka, mkam damu kaka.
Mechi
Hii mechi mkam damu. Yeye kama akashindwa kutamba kwenye uwanja wake kule wapi Arusha kule, atakujaje kutamba kwenye uwanja wa Jangwani 5 Square? Nimekwambia leo shuhudia pira bingwa. Yaani pira bingwa. Ukiniuliza hapo vipi, sema wewe Yanga bingwa. Hapo vipi Yanga bingwa? Hapo vipi hapo Yanga bingwa.
sana.
Nimekwambia wewe subiri saa 12. Ligi leo tunakwenda kuimaliza shughuli, afu baada ya hapo sasa yeye kwenye nusu finali alikuwa anamshangilia yule Asha ambaye nani Azam. Sasa siku ya tarehe 4 na sisi tunashangilia Azam kwamba tudundie hao. Tunaona sasa hivi wanalalamikia ule uwanja wa Gombani, wanasema naam, lazima mseme na hamjasema bado. Mimi nikiwa kama rais wa keke Tanzania, waambie mashabiki wote leo kama kuna mtu bado yupo nyumbani Atakuja uwanjani aje kwa wingi. Leo ndio mechi kutangaza ubingwa, vaa jezi iliyoandikwa Yanga au vaa iliyoandikwa Champion. Ile siku ya Jumanne ndio rasmi kombe linatangazwa pale jeshini, na tumeshaambia wanajeshi watoto Mudi, kwa sababu wanataka kuliiba kombe hili, na naomba mtuletee, wanakuambia kutakuwa kuna chopa kama nne zinalinda kombe siku ya Jumatano baba. Jumatano mtoto wa Mudi akibeba kombe hata na CRDB ile waje achome nyumba yangu Majoe kule kaka. Nimekwambia nikiwa kama mtoto wa Mudi hiyo tarehe 4 abebe kombe ya CRDB mbele ya Azam akina nani akina Idi Nado.
Akifanyaje?
Mechi imesha pang hiyo tarehe 4 kule amebeba kombe. Waambie waje na petroli Majoe waje achome nyumba yangu Majoe kule.
Huyo ni Simba kuchukua CRDB.
Nani labda bebe mimba sio kombe. Unafikiri kubeba kombe mchezo? Na kitu hata hili ligi kuu akibeba kombe hili la ligi kuu hii leo sijatangaza ubingwa kabeba mtoto wa Mudi hiyo tarehe ngapi? Jumanne. Naomba msaidie kutoa taarifa vituo vya polisi huko akamatwa enda kahojiwe kombe kalitoa wapi. Nimekwambia mechi leo imesema ndio imeishia hapo, mtoto Mudi abebe nini baba? Labda makombe yake kama yale ya muungano ya hapa hapa au ushiriki hata mechi za kimataifa. Kombe hata mjumbe wa nyumba kumi alijui kaka. Mimi nataka makombe kama haya kaka ya Golden Tenif haya kaka.
Nikushukuru sana.
Hebu niwaambie TRA waje kwa kutuheshimu kama mabingwa 2025 26. Mtampiga tatu, yani mwendo kibajaji. Ila akileta mawenge baba kumsimamishia mnara mtu sielewaje kaka. Mwambie huyu kajichanganyia mtumbo wa vibengo huku unaitwa. Ukileta za kuleta babu nakula ngumi hapa kati lazima akae mapato, mwambie enda kadai sehemu nyingine, akija kwangu mikono ya kufa mtu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.